Mwanaume mwenye tabia hizi tano kwenye mahusiano, ikiwa utazaa naye, haijalishi uko naye kwenye ndoa, haijalishi uko naye kwenye mahusiano, kama utazaa naye, basi huwa ni rahisi kukumbana na matukio ya kupigwa, kuteswa kihisia, ama kufukuzwa, ama kunyang'anywa kitu chochote ambacho mmefanya kwa pamoja, mfano biashara, kwa sababu ni aina ya tabia ambazo zinathibitisha kwamba huyo mwanaume ni katili kwa wanawake au kwa mwanamke. Kwa hiyo kama utazaa naye, basi unatakiwa uweze kufahamu kwamba utakumbana na haya matukio ambayo nimeweza kuyataja ikiwa utazaa na mwanaume ambaye anafanya mambo haya matano kwenye mahusiano. Mwanaume ambaye ana tabia ya ukatili kwa wanawake au kwa watu wengine. Mwanaume yeyote ambaye ana tabia ya ukatili, kama upo naye kwenye mahusiano, endapo kama utazaa naye, ni rahisi kuweza kukufanyia hata wewe ukatili, kwa sababu ameshakumiliki. Ukishazaa huwa ile thamani ya mwanamke hususan kwa wanaume wengi huwa inakosekana. Kwa hiyo kama mwanaume ni katili, ukishazaa naye lazima aweze kukufanyia matukio ya kukutesa, kukupiga na pengine kukufukuza. Kwa hiyo ni mojawapo ya aina ya tabia ya mwanaume ambayo ni rahisi kukufanyia hilo tukio. Na pia tabia nyingine ni tabia ya ubaba. Mwanaume ambaye kwenye mahusiano anaonyesha mambo ya ubaba, yani anafosi, anatumia nguvu, ni mojawapo ya tabia ambayo inathibitisha ikiwa utazaa naye lazima uweze kupitia matukio ya kuteswa, kupigwa ama kufukuzwa ndani ya hiyo ndoa au kama mnaishi pamoja kwenye mahusiano. Na pia tabia nyingine ni tabia ya kudhulumu watu. Kama upo na mwanaume ambaye ana tabia ya kudhulumu watu, haijalishi kwako, haijalishi kwa wanawake wengine au kwa watu wengine, ikiwa utazaa naye lazima aweze kukutesa kihisia, kukupiga, kwa sababu kadi yani binadamu anapofanya tabia ya kudhulumu watu, roho yake inajaa ukatili. Kwa hiyo katika swala la kuishi na wewe, kama umeshazaa naye, ni rahisi kuweza kukufanyia tukio au matukio mabaya kwako, aidha kukupiga, kukudhulumu na kukufukuza. Na pia tabia nyingine ni tabia ya kujipenda yeye, yani binafsi. Kama upo na mwanaume kwenye mahusiano ni mbinafsi, fahamu kabisa kwamba ukishazaa naye anakuwa ameshakumiliki. Kwa hiyo lazima yale makucha yaweze kuonekana, kwa sababu mtu yeyote ambaye ni binafsi huwa ajali maumivu ya mtu mwingine. Kwa hiyo hii ni mojawapo au ni matukio ambayo utakumbana nayo aidha kwa kupigwa, kufukuzwa au kunyang'anywa mambo, vitu ambavyo mmefanya pamoja. Na pia tabia nyingine ni tabia ya kupendapenda wanawake. Kama upo na mwanaume kwenye mahusiano ana